Ndugu zangu, habari za leo. Nataka leo niongee baadhi ya vitu ambazo nimeona nikijibiwa sana. Vitu vingi sana nimejibiwa kwenye comment section kuhusu tarehe 29. Lakini pia najibu kauli ya mdada jana aliyoongea akisema yeye amesema ni mwanachadema kwa namna alivyosema, lakini akawa anasema kwamba watu wanaohamasisha maandamano wakiwa nje ya nchi basi waje nchini waweze kuja kuhamasisha wakiwa nchini. Sasa ndugu zangu, kwanza niseme kwa huyo dada, hivi leo tuseme kama kuna mtu anahamasisha maandamano akatua uwanja wa Nyerere, si anakamatwa saa hiyo hiyo? Lakini kingine, kwa nini wewe uende maandamano kwa ajili ya kuhamasishwa na mtu? Si unajipima wewe mwenyewe? Kama yani wewe unajipima, unaona kabisa hapa mimi hapa matumaini ya hakuna, kwa sababu kuna maisha ambayo maisha yanaweza yasiwe mazuri kabisa, lakini ukawa na matumaini bana serikali itakuja kubadilisha mwelekeo, itaanza kusema watu wanaoteka watu watapelekwa mahakamani, watadhibiti hali, tutaishi kwa amani, basi tutafanya nini? Kukiwa na matumaini hata kama mambo hayajabadilika ni sawa, mbona watu wanaweza wakasubiri kwa matumaini, kwa sababu imani inatuambia matumaini nao ni jambo la kwenye imani. Lakini kama matumaini hamna, maana mimi sina matumaini tena, yaani mimi kwenye hii serikali sina matumaini tena kwamba mambo yatakuja, yatajirudia, tutakaa kwa amani, hakuna mtu anatekwa, hakuna anayepotezwa, mtu basi hata akinyanyaswa haki mahakama, yani kwamba lazima afikishwe mahakamani kwa mujibu wa sheria. Mimi nimekata tamaa, yani mimi sasa nimefika mwisho. Wewe kama una imani, wewe bado una matumaini, jenga hoja. Hakuna habari ya kusema kwamba unahamasisha. Wewe, mimi nimejipima, nimeona kwamba jamani, atekwe mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, sijui mpaka ngapi. Ameuawa mtu mmoja, wawili, watatu, amepigwa mwingine risasi. Kwenye vyombo vya ulinzi na usalama hakuna jibu hata moja ambayo limefika mahakamani kwenye hizo. Wewe matumaini yako yako wapi? Ndio maana mimi nikasema jamani, kwa namna ilivyo mimi nashawishika kushiriki maandamano. Wewe habari ya kusema eti sijui nini imepanda imeshuka, haya mimi niko Tanzania. Umesema labda watu waliopo nje na mimi niko Tanzania na nasema tushiriki maandamano kwa sababu hiyo. Sasa wewe unayesema oh sijui imepanda imeshuka na nini na nini, ndugu yangu, sisi tumesema tunahitaji, mara nyingi watu walishasema, taasisi za dini zimesema tuongee, tutengeneze mustakabali ya taifa, sijui vyombo vya gani imesema. Wanaokataa tu mazungumzo ya kitaifa ni walafi ambayo kazi yao ni tumbo, wala sio taifa kama wanalolisema kwenye midomo yao. Lakini wanahubiri amani, hawataji neno haki. Hata Samia anapokuwa kwenye majukwaa ya kisiasa hasemi haki, anasema amani. Amani ni tunda la haki. Yaani huwezi kuhubiri amani by enemies bila kutaja neno haki. Sasa mimi nawashangaa ndugu zangu, wewe unapoamka na kulipuka hivyo, mimi nadhani huna hoja. Nilishasema tusitukanane, tuwe tunasema tu hoja. Wewe sema hoja yako, mimi niseme hoja yangu. Kama basi serikali ingekuwa na sikio la kusikia, wangetusikiliza wote tunaosema kauli kinzani. Sisi tunasema wangetusikiliza sisi tunaosema kauli kinzani, lakini sasa hivi tunaona kwenye vyombo vya habari kauli zetu sisi tunaosema kauli kinzani haziripotiwi kwenye vyombo vya habari. Kauli wale wanaosema amani, amani Bila kuwa na hoja yoyote. Hawahojiwi kwamba wewe unaposema amani ni kwamba hujui kilichoendelea nchini, lakini wanapewa rumu ya kusema hivyo kwenye vyombo vya habari ili kueneza. Hivi mimi leo nimekuja hapa, nimejenga hoja, nimesema kuna watu waliotekwa, ndio sababu inayonipeleka barabarani. Vyombo vya habari kwa nini isikave taarifa kama hiyo ili kuwepo na balance? Yaani wewe kwa nini ung'ang'anie tu sehemu moja, ung'ang'anie tu kama mwandishi habari unang'ang'ania sehemu moja tu, unang'ang'ania sehemu moja tu kwamba amani ama ndio kitu gani? Sisi tunaosema hiyo amani haupo, sisi ndio tunaolinda amani. Na yule mwandishi habari wa jana amechambua vizuri sana. Amesema kwa bahati mbaya wanaotakiwa kulinda amani kwa sasa hivi ni wale wanaotawaliwa tu. Samia na genge lake anajiproud kwamba yeye ndiye amiri jeshi mkuu, polisi wanajiproud kwamba wao wana vyombo vya moto, wanasema tuna magari, mwingine anasema tumewezeshwa na serikali kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, kama umewezeshwa na serikali, umewezeshwa sisi kutudhibiti sisi bila kutusikiliza. Wewe polisi unayesema unaenda barabarani kutupiga sisi, kwa nini usitusikilize? Yaani kama kweli wewe kazi yako ni ulinzi, yaani akili yako imefika mwisho, unasubiri kutupiga barabarani. Badala ya kusema basi muitishe mdahalo, useme jamani, sasa mnasema kesi ya Mdude tumefika hatua hii. Mmesema labda ya Ali Kibao, tumefika hatua hii. Mmesema labda ya Lissu, tumefungua tumefika hapa. Mmesema sijui labda ya nani, mmefika hapa. Ehe, another case ni nyingine, semeni. Kwa nini msitengeneze mdahalo kama hizo? Kwa nini mng'ang'anie tu kwamba sisi tuna bunduki? Unafikiri hizo bunduki zitakusaidia nini siku wananchi wa nchi hii wakiamua kufanya kitu? Wewe ni nani rafiki yangu? Na je, hiyo bunduki unayo kwa ajili ya kuwalenga wale wanaodai haki au kwa sababu nyie ndio mnalazimisha makundi mengine yakapatikana tu ambazo hazina msingi kwenye mataifa kama alivyo kwenye mataifa mengine? Hizo kujiproud, kujifanya kwamba hizo bunduki sijui ndio nini, sijui ndio urithi, sijui ndio kitu gani. Ndio nasema haya. Kitu kingine kwa kujiuliza, polisi, hivi nyie hamjasikia mtu aliyosema polisi, hao watu wanaosema kwenye mtandao, wanaosema viongozi wa serikali tukiwapoteza msiwatafute, hamjasikia huyo mtu? Je, alishawahi kuhojiwa kwamba akipotezaga? Kwa sababu ni shahidi mzuri sana, amesema kitu ambayo sisi tunaanza kutokea sasa hivi. Mmeshawahi kumuuliza kwamba je, mnapowapotezaga mnawapeleka wapi? Swala lingine, na ameshawahi kuhojiwa na hiyo kauli yake? Mnataka kunihoji mimi na hii kauli ya sasa hivi hivi hii ninayoongea? Je, yule aliyoongea vile? Haya, kuna huyo mwingine aliyosema 2020 waliuaua sana. Huyo mkuu wa wilaya alikuwa mkuu wa wilaya Longido. Sasa ndugu zangu niwaulize, huyo mmeshawahi kuuliza alimuua nani na ni kwa sababu gani na alitupa wapi, ili tujue kama ni ndio wakina Azory Gwanda, ndio wakina nani waliopo, yani tuwafahamu tu, au ni kwa sababu ni wa chama wa CCM? Sasa hizo vitu vyote, double standard ya vyombo vya ulinzi na usalama ndio vinayotuleta barabarani. Na tunajua sio jambo la kitoto, tunakuja barabarani tukijua mtatupiga, mtatuua, pengine hatutarudi. Lakini Tanzania hata inapotajwaga siku ya mashujaa, inawezekana wanaotambuliwa hawafiki 30. Lakini walijitoa, sio kwamba wakupenda kuishi duniani. Na kifo iko kwenye ratiba. Kwa mimi nadhani polisi, fikirieni, fungueni ubongo wenu, acheni kuishi kwenye mentality tu kwamba tumewezeshwa. So what? Mimi nadhani ndugu zangu, tarehe 29 ndio mustakabali ya mwisho kabisa ya kujua tuko wapi, jeshi letu ni jeshi letu au la watu wenye fedha. Basi hiyo tu ndio itatokea hivyo. Mimi nawashukuruni sana, tutaonana tarehe 29. Asanteni sana.